Kwa majina naitwa Joseph Joram, mkazi wa hapa Lulembela. Fanya hii kazi ya kusajili laini. Kazi hii sasa hivi na mwezi mmoja na wiki kama moja hivi. Mwanzo nilikuwa najishughulisha na kazi ya wakala ya M-Pesa kipindi cha nyuma, ingawa ilikuwa sio ofisi yangu, lakini nilikuwa nimeajiriwa na ndugu yangu mmoja hivi. Mteja unapomsajilia line anashindwa kukuamini kwa sababu pamekuwa na udanganyifu wa mawakala mafreelancer ambao kidogo na wizi, wanasajilia watu kutumia mfumo wa alama za vidole, wanawaibia NIDA. Kwa hiyo unapomsajilia mteja anakuwa na mashaka. Kwa ile hali mpaka uje umweke kwenye uhalisia kwamba wale watu na mimi ni watu tofauti. Sisi sio watu ambao tunachukua NIDA za watu na kuzisajilia afu tunaenda kuuza laini zao. Ili naweza nikasema kwamba sio mara kwa mara, naweza nikasema kwamba ukiweka kidole, mteja akiweka kidole kwenye ile mantra, kifaa cha kuwekea kidole wakati unasajilia mara kwa mara au mara mbili, sio kwamba ndo unaipa nini NIDA. Wakati mwingine mtandao unasumbua, maana unaposajili mara ya kwanza Airtel, wakati mwingine maana binadamu tunatofautiana zile alama za vidole fingerprint, kwa hiyo ni ngumu kuonekana. Kwa hiyo anapoweka mteja kidole inagoma. Kwa hiyo unapokuja kusajili unaonyesha kwamba imefanikiwa, lakini ukiingia kwenye ripoti za kiwakala freelancer unaonyeshwa kwamba nini, uhakiki umekataliwa. Kwa hiyo inabidi urudie. Sasa mteja naye alishazoea na ameamini kwamba ukimsajilia mara moja ile alama kwamba inaonekana kwamba imesajiliwa imekamilika. Kwa hiyo inakuwa imekataliwa, anaamini kwamba umemuibia NIDA. Kwa yule atakayehitaji kunipata namba yangu ya simu kawaida, napatikana kwa namba za simu 06 87 41 74 03. Namba hiyo inaweza ikatumika kunitafuta hata WhatsApp kule patikana.